Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi nyingine ambayo ametupa siku ya leo kwa ajili ya kuendelea kujifunza, lakini kuja nyumbani mwake kwa ajili ya yale ambayo pia ameturuhusu tuyafanye kwa wakati huu. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu tunaloendelea nalo ni ile vita ya kiroho dhidi ya mifumo, vita ya kiroho dhidi ya mifumo. Na siku ya jana tukawa tumetazama umuhimu wa kufanya uchunguzi au upelelezi kwenye mifumo ili tuweze kupata nafasi ya kuomba na kushughulikia changamoto husika kwenye hiyo mifumo. Bwana Yesu asifiwe. Tulitazama mifano kadhaa na leo natamani niendelee kutoka pale tulipotazama. Na nianze kwa swali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwenye kitabu cha Mwanzo jana tukamtazama Kaini amemuua ndugu yake, halafu akaenda au akaondoka kwenye Edeni, eneo la Edeni, akaenda kwenye eneo la linaloitwa Nodi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa chukulia wewe ni mkazi wa Nodi leo. Wewe ni mkazi wa Nodi, utafanya nini? Mambo hayaendi. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Jana tuliona Adamu hajafukuzwa Edeni, si ndio? Alifukuzwa kwenye bustani ya Edeni. Alifukuzwa kwenye bustani ya Edeni. Mwanzo 3:17 mpaka 18. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Michongoma na miba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Michongoma itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Unaishi Edeni. Bwana asifiwe. Utaanza kukemea michongoma? Halo. Bwana Yesu asifiwe. Utaanza kukemea laana ya ardhi? Sio kanaeleweka. Bwana Yesu asifiwe. Umewahi kusimama pale kwenye zile ngazi pale? Unajua nini kinaongelea, si ndio? Ni nini mtumishi? Pale kwenye ngazi umewahi kusimama pale? Kuna nini pale kwenye ngazi? Hapo kwanzia tu ukitoka hapo. Kwa kuna wadudu wengi sana pale. Bwana Yesu asifiwe. Kama mchungaji uko pale ndio mnagana, unahisi sasa mchungaji mbona hana hali ya utulivu huyo? Bwana asifiwe. Kumbe anapunguta punguta wadudu, si ndio? Sasa uko pale tunakemea, tunafanya nini? Tunaweza tukakemea, yes. Lakini kama sababu ya wale wadudu ni sababu kama hii ya Mwanzo 3:17, changamoto, si ndio? Ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako, michongoma na miiba itakuzalia. Huko shambani kwako unakemea michongoma. Bwana asifiwe. Siku inaeleweka.
Okay, tukumbushane. Mistari inakuja tu randomly. Kwenye kitabu cha Joshua, sura ipi sikumbuki, lakini Joshua amekwenda vitani. Amekwenda vitani siku ya mara ya kwanza, mambo yakawa super sana, akapiga vita, akachukua eneo au mji wa kwanza, Yeriko. Bwana Yesu asifiwe. Akachukua mji wa kwanza Yeriko. Baada ya kuchukua hilo eneo, Mungu alitoa maagizo kuhusu nini cha kufanya. Asema utakapoingia haribu kila kitu. Haribu kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Ile Yoshua sura ya 2 mstari wa kwanza na kuendelea, Biblia inasema Yoshua mwana wa Nuni akawatuma watu wawili katika Shitimu kwa siri ili kuipeleleza. Akawaambia, enendeni mkaitazame nchi ya Yeriko. Wakaenda wakafika nyumbani kwa kahaba mmoja jina lake akiitwa Rahabu. Kwa hiyo kuna mambo yaliendelea pale kwenye huo upelelezi. Kwa hiyo bado tunaona ile dhana ya upelelezi ikiendelea, au dhana ya umuhimu wa kujua what you are up to, unapambana na nini, unakabiliana na nini, bado ipo. Sasa baada ya hapo wote tunajua baadaye walikwenda wakapiga hii Yeriko, alafu wakashinda. Ile sura ya sita ya Yoshua, Biblia inasema basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia. Bwana akamwambia Yoshua, tazama nimeutia Yeriko katika mkono wako na mfalme wake na mashujaa wake. Tunaendelea pia kuona dhana ya mji. Bwana asifiwe. Tunakumbuka ile tafsiri ya neno mji. Bwana Yesu asifiwe, tulioanza nayo kule nyuma kabisa. Tafsiri ya neno mji, tulisema mji ni eneo au mfumo uliofungwa au mfumo au eneo la utawala au sehemu ilindwayo au sehemu iliyozungushiwa boma au ukuta. Lakini pia neno mji kwa dhana ya kibibilia ni malaika mlinzi. Tunaendelea kuiona hiyo dhana kwenye maeneo mengi tu. Biblia inasema Mungu akamtoa Adamu kwenye bustani ya Edeni, akaweka makerubi ili ailinde, akisema huyu mtu asije akarudi tena huku, akala lile tunda la mti wa uzima, akafanana nasi. Bwana Yesu asifiwe. Kama Eden, bustani ya Eden iliweza kuwekewa ulinzi ili mtu asiingie tena huko, manake lilikuwa ni eneo lililozungushiwa, si ndio? Biblia haituambii hivyo, si ndio? Lakini huwezi ukasema kwamba eneo la chuo kikuu umeweka walinzi ili watu wasiingie, alafu hakuna sehemu iliyozungushwa. Sio, kinaeleweka? Kwa hiyo kama unawasema unaweka ulinzi ili mtu asiingie au kutoka, maana yake hilo eneo kuna namna ambavyo limezungukwa au limezungushiwa ukuta au ukigo na lango, yani ukaacha na sehemu moja tu ya kuingia au kutoka. Kwa hiyo Mungu anamwambia Joshua kwamba nimeweka Yeriko mikononi mwako, lakini lile eneo anasema lilikuwa limefungwa kwa ajili ya wana wa Israeli, ile sura ya 6. Sasa baadaye Joshua akaenda akapiga huo mji, alafu kama alivyoambiwa kwamba nimeweka walinzi, mfalme wake na watu wake na mashujaa wake mikononi mwako. Akachukua mateka na kadhalika na kadhalika. Lakini kikatokea kitu kimoja. Kuna mambo aliambiwa wafanye, teketeza kila kitu. Kilitokea nini? Bwana Yesu asifiwe. Tunajua kuna mtu mmoja alikuwa Akani, si ndio? Akani, mmoja wa wana wa Israeli au mashujaa wa wana wa Israeli. Yeye alipoingia kule akaona kuna vitu vizuri, kwa hiyo akasema this is too precious to be destroyed. Hiki kitu ni kizuri mno kukiharibu, hebu ngoja nikihifadhi. Kwa hiyo akahifadhi baadhi ya nyara, akaondoka nazo. Baadaye sasa sura ya 7. Bwana Yesu asifiwe. Sura ya 7 mstari wa kwanza. Lakini wana wa Israeli walifanya dhambi katika kitu kilichowekwa wakfu. Maana Akani mwana wa Karmi, mwana wa Zabdi, mwana wa Zera, wa kabila ya Yuda, alitoa baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu. Hasira ya Bwana ikawa juu ya wana wa Israeli. Kisha Yoshua akatuma watu kutoka Yeriko mpaka mji wa Ai ulio karibu na Bethaveni upande wa mashariki wa Betheli. Akawaambia akisema, pandeni juu mkaipeleleze nchi. Basi wakapanda juu wakaupeleleza Ai. Bwana asifiwe. Tunaendelea kuona dhana ya kupeleleza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kule walipeleleza na mambo yakawa super. Wakajua sasa kama jana. Bwana Yesu asifiwe. Kama Ai, kama Yeriko, kama Yeriko au kama jana. Wakarejea kwa Yoshua wakamwambia wasiende watu wote. Bwana asifiwe. Walikwenda kule wakakuta Yeriko ilikuwa kidogo, ukuta wake ulikuwa strong. Kwa strong. Kulikuwa na mashujaa wengi. Sasa Ai wakaona kulinganisha na Yeriko, wasiende watu wote, ila waende watu kama 2000, 3000 hivi wakaupiga hii. Usiwatabishe watu wote kwa kuwaendesha huko, maana hao watu ni wachache tu. Mnakumbuka terms of reference za Musa kwa wale wapelelezi 12. Ukapeleleze ukajue hao watu ni wengi au ni wachache, wanaishi kwenye matuo au TOR za spiritual mapping. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hawa jamaa wametumia terms of reference zile zile za Musa. Wanamwambia hawa watu sio wengi, kwa hiyo kiasi cha watu 2000 3000 hivi wanatosha. Usiwatabishe watu wote kwa kuendesha huko, maana hawa watu ni wachache tu. Basi watu wakaenda wapata watu 3000 tu, nao wakakimbia mbele ya watu wa Ai. Watu wa Ai wakawapiga watu kama 36, wakawafuatia kutoka mbele ya malango mpaka Shebarimu, wakawapiga huko kwenye matelemko, mioyo yao ikayeyuka ikawa kama maji. Kwa tafsiri nyingine, jeshi la Israeli likashindwa mbele ya hao watu wachache. Yoshua mstari wa 6, Yoshua 7:6. Yoshua akararua mavazi yake akaanguka kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana hata jioni. Yeye na wazee wa Israeli wakatia mavumbi vinywani mwao. Yoshua akasema, E Mungu, E Bwana Mungu, kwa nini umewavusha watu hawa mto wa Yordan ili kututia katika mikono ya Waamori na kutuangamiza? Laiti tungekuwa radhi kukaa huko ng'ambo ya Yordan. E Bwana, niseme nini baada ya Israeli kuwapa visogo adui zao? Maana Wakanaani na wenyeji wote wa nchi hii watasikia habari hii, nao watatuzingira na kulifuta jina letu katika nchi. Nawe utafanya nini kwa ajili ya jina lako kuu?
Bwana akamwambia Yoshua, haya inuka, mbona umeanguka kifudifudi hivi? Israeli wamefanya dhambi, naam, wamelivunja agano langu nililoagiza, naam, wametwaa baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu, tena wameiba, tena wameficha na kuvitia pamoja na vitu vyao wenyewe. Unakumbuka ule mstari wa kwanza kule, Akani alipoficha vile vitu ambavyo mstari wa kwanza amesema viliwekwa wakfu. Ndiposa wana wa Israeli hawawezi kusimama mbele ya adui zao, wakawapa visogo adui zao, kwa sababu wamelaaniwa. Mimi sitakuwa pamoja nanyi tena, msipoharibu kitu kile mlicho nacho kilichowekwa wakfu. Nirudie hapo. Mimi sitakuwa pamoja nanyi tena msipokiharibu kitu kile mlicho nacho kilichowekwa wakfu. Bwana asifiwe. Imagine una struggle na maombezi, alafu Akani yuko nyumbani mwako ameficha kitu. Bwana asifiwe. Kuna tunapokoka tunakuwa na moto kweli kweli. Sasa baadaye sijui mambo yanakuwa mengi kidogo, unazembea zembea. Bwana asifiwe. Nilipookoka Mungu akanisukuma kwenye huduma. Yani I was not ready. Bwana asifiwe. Ni ile umeokoka mwezi sijui wangapi, niwaambia Pasaka ya 96 mwezi wa 8, najikuta niko ndani ya huduma. Nilikuwa nikifunga wakati mwingine mpaka siku 6 za wiki, kasoro Jumapili. Nikitembea, matukio mawili ambayo nakumbuka yamewahi kutokea. Siku moja napita Kariakoo pale, nilikuwa nasoma DIT. Kwa kuna mtaa pale unaitwa Mkunguni, alafu unatokea soko kuu la Kariakoo, unapita pale mtaa wa Pemba, unatokea hapa katikati ya kituo cha polisi Msimbazi, siku hizi pana kituo cha mwendo kasi. Napita pale jioni, naenda zangu nyumbani. Niko na face ili lango kuu la soko la Kariakoo. Kuna kagiza. Nikasikia mtu mmoja amepiga makelele. Tulikuwa tunakaribiana. Akapiga makelele akaanza kukimbia. Mwoneni huyu, mwangalieni huyu, mwoneni huyu. Sasa nikasema hapa leo napigwa kwamba ni kibaka. Maana ananikimbia na ananionyeshea kidole mimi. Mwoneni huyu, mwangalieni huyu. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia tu Mungu nilinde hapa. Siku nyingine ninatoka nyumbani saa 2 usiku hivi, ninarudi zangu chuoni. Naishi Tabata Magengeni. Wakati ule magari ni ile wanaita vipanya. Kuna baadhi ya mikoa najua bado vipo vile vihaisi vile vidogo vidogo. Kwa kile kipanya kilikuwa left handed, yani msukani huko upande wa kushoto. Na unajua unapokuwa kituoni mlango pia uko upande wa kushoto. Sasa ile gari almost imejaa. Nataka kuingia, konda akakumbuka kwamba mbele pana kiti. Akanambia, mzee, kaa kiti cha mbele hapo. Basi lakini sasa inabidi uzunguke upande ule. Pale amekaa mtu mmoja kavaa kanzu yake vizuri, akavaa na kilemba fulani hivi, alafu kuna kakitambaa ametupia hapa, mnanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Wanavaga mashehe mashehe hivi nini, maustadhi wale. Kafuga ndevu ni nyeupe zinafika hapa. Kwa hiyo nilipoingia, dereva anamwambia, mzee, mpishe basi jamaa. Akamwangalia dereva kwa kiburi sana, afu akaniangalia mimi kwa kiburi sana. Nadhani akashindwa tu kusema kwa sababu nafasi ipo. Kwa hiyo msaidie basi kufungua mlango. Hakufungua. Dereva akashuka, akafungua mlango, yani akazunguka akanifungulia mlango.
Alipofungua mlango ule, yule jamaa akanifanyia, yani pita huku. Hakutaka hata kusogea wala kushuka. Na yeye kakaa mwisho sasa. Kwa nikajipenyeza penyeza, nikakaa pale kwenye kakiti katikati. Si unajua ni kadogo kale. Nikakaa pale. Sasa kwani huyu jamaa vipi? Hata kunifungulia mlango, hata kunipisha, hata kushuka. Yuko busy anasoma kitu chake hivi. Sasa nilipoangalia hapa nikaona maandishi fulani hivi ametoka kushoto anakwenda kulia, na kulia kwenda kushoto hivi, sielewi. Sasa kumbe yuko kwenye ibada. Basi na mimi nikaegamea nikasema wacha na mimi niendelee na ibada. Nikaanza kuabudu. Gari imeondoka. Nimeabudu, nimeabudu. Nafika nimepita eneo la Buguruni. Kuna eneo pale kwenye wanaita sijui Kichwele pale kwenye zile hostel. Nikapitiwa na kausingizi. Tunapita tunaelekea Ilala. Yule jamaa akapiga makelele. Yaani huko ananisukuma, gari inatembea. Ananisukuma. Nini? Una nini wewe? Una nini? Ananionyeshea tena kidole. Mpaka dereva akaingia pembeni akapaki. Vipi? Sasa zikamrudia. Akaona maana hamna nao aliyeona alichoona yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kilinipa shida kile kitu kidogo kwa muda. Sasa huyu kitu gani? Kuna mama mmoja tulikuwa naye kwenye huduma pale. Kwa mama mchungaji. Kwa mama Kihampa. Mke wa mchungaji Kihampa. Siku moja nikamwambia, mama, nimekutana na kitu hiki. Akacheka sana. Akaniambia, unajua ni nini? Alikuwa anaona unawaka. Yaani alikuwa anaona nyota na vitu ambavyo yeye huyo mtu ana nguvu nyingine. Kwa ulipokaa naye aliona hicho kitu. Nikwambia niliingia nikaanza kuabudu. Na nyimbo zangu mapambio sio kwa sauti lakini mdomo kidogo kidogo. Kwa hiyo ndiye akaniambia, nikamwambia siku nyingine tena ilikuwa hivi. Akaniambia basi kuwa kidogo mwangalifu, utakuja kupigwa. Maana nilimwambia lile tukio la Kariakoo lilinitisha sana, kwamba hivi watu wangesema kwamba labda ni kibaka ingekuwaje? Kwamba unapita mahala watu wanaanza kupiga makelele. Sasa unajua yaani kuna watu tunasema yule atakuwa kampora, si ndio? Yule atakuwa kampora. Kuna mtu haulizi mara mbili mara tatu, ni kwamba umempitia mtu karibu kapiga makelele karuka pembeni, atakuwa kampora. Kama ni mdada labda katakuwa kaminya mahala, kamtekenya. Bwana Yesu asifiwe. Kama tunakaa na Mungu ipasavyo, utisho wa Mungu unakuwa pamoja nasi. Lakini kama tunakuwa mbali na Mungu, tuna nguvu za Mungu zinatoka kwetu. Yoshua 7:12. Nilikuwa najaribu kueleza huo mstari. Mimi sitakuwa pamoja nanyi tena msipoharibu kitu kile mlicho nacho kilichowekwa wakfu. Sasa imagine ndio unahudumia huyo mgonjwa na hicho kitu kilichowekwa wakfu. Uzuri huki kilikuwa ni kitu kizuri. Sio kwamba zilikuwa sijui ni tunguri au nini, ni vitu ambavyo walivikuta Ai, lakini waliambiwa wasichukue kitu chochote, waharibu kabisa, wao wakachukua. Lakini wakati mwingine vinakuwa ni vitu vingine ambavyo vimelaaniwa au vimelaanika, ni najisi vinapokuwa tunaingiza kwenye majumba yetu, si unajua? Bwana Yesu asifiwe. Na unapambana na hicho kitu, unakemea, sijui unafanya nini, unafanya nini, lakini kuna kitu ambacho hakitakiwi kuwa hapo humu nyumbani. Mtumishi wa Mungu mmoja, Rebecca Brown, ni mwandishi mzuri tu wa vitabu, akatoa ushuhuda mmoja. Alikwenda kwa wanandoa fulani ambao kila mmoja kwa wakati wake alikuwa na struggle dhidi ya tamaa ya uzinzi, yani anasikia kabisa tamaa ya kuzini. Ni watumishi wazuri waliosimama. Sasa unajua uwezo ukamwambia mke wako, mimi nasikia hivi Si ugomvi mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Na mke uwezo ukamwambia mume wako, bwana, yani nikiona wadada moyo wangu unapiga piga. Uwezo ukamwambia hivyo, ni ugomvi mwingine. Kwa kila mmoja akawa anafunga na struggle kupambana na roho ile ya uzinzi. Lakini anajiuliza ni kitu gani kimetokea? Lakini pia yani mahusiano yao yakaanza kuwa kidogo magumu. Baada ya muda kustruggle sana, mume akapata courage. Akamshirikisha mkewe, akamwambia nina struggle na hali ambayo sijawahi kuwa nayo. Nashikwa sana na tamaa ya kuzini. Mke akamwambia na mimi pia. Kwa hiyo tufanyeje? Wakaenda kwa Rebecca Brown. Walipofika, spiritual mapping, Bwana Yesu asifiwe, uramanisho wa kiroho au upelelezi, sawa? Sio kila kitu cha kukemea. Kuna wakati tunahitaji kujua kuna shida gani, tushughulike na shida hiyo. Mimi sitakuwa pamoja nanyi msipokiharibu kitu kile mlicho nacho kilichowekwa wakfu. Kwa hiyo akawauliza, mmefanya nini? Mmewahi kwenda kwa waganga? Hapana. Mmewahi kutazama nyota? Hapana. Mmewahi kufanya hiki? Hapana. Sasa anaendelea kumuuliza Mungu, ni nini sasa? Yuko pale nyumbani kwao, ukumbini wameweka picha mapambo. Akaona picha moja ukutani, akawauliza. Lakini pia kulikuwa na sanamu nyingine imewekwa hapo. Ile picha ni ya dada, yani amekaa kwenye pozi fulani, labda mrembo, wale warembo. Akamwambia, hii picha hebu niambieni taarifa yake. Sema hiyo picha mume wangu alikwenda Japan akainunua, na yule kale kasanamu kamoja na kenyewe walikuwa amekwenda kanunua, na yeye yule dada akawa amekwenda sehemu nyingine akakuta sanamu kama ile kubwa kubwa yake, naye akanunua. Bwana Yesu asifiwe. Sanamu moja ilikuwa ukumbini, sanamu moja ilikuwa chumbani kwao. Walikuwa ni watu wa Mungu amewabariki na makampuni na nini. By then walikuwa wamefilisika mpaka nyumba inataka kupigwa mnada. Walikuwa wame mortgage benki, wameiweka dhamana benki. Sasa yule dada alikuwa na taarifa ya ile picha. Ile picha ni wale wanawake wanaokaa kwenye makasino, high class prostitutes. Yaani anayeweza kumlipa au kupata huduma ya yule wale hao high class prostitutes ni watu kama mawaziri, maraisi, watu wenye fedha. Bwana asifiwe. Ndio hiyo picha umeweka ukutani. Bwana asifiwe. Maanake umealika roho ya prostitution, roho ya ukahaba kwenye nyumba yako na umeipamba. Bwana Yesu asifiwe. Sijui tunapamba nini majumbani mwetu. Vijana mnapenda nini? Pamba, si ndio? Pamba kali. Angalau kidogo huyu jamaa nini, usije ugarawa mission yule pale sijui nini, maneno maneno ya Yesu. Lakini umevaa fulana imeandikwa maandishi huku hata hujui ni ya nini, na umevaa tu, inapendeza na unaona ni sawa. Bwana Yesu asifiwe. Dada mwingine tulikuwa na secretary mmoja pale ofisini, Amestaafu sasa hivi. Alikuwa Mkatoliki wale charismatic. Wakawa kwenye maombi kwenye kikundi kama cha Momzi hapa kwetu, yani ni wamama waombaji. Lakini mmoja wa wale mama mtoto wake anamsumbua sana, mtoto wake wa kiume ni wale watundu wasio wa kawaida. Ameomba, anaombea wengine, mambo yananyooka, wa kwake shida. Siku moja akawashirikisha wamama wenzake. Basi wakaenda nyumbani kwake wakawa wanaomba. Wanaomba, wanaomba, hakuna kitu. Yaani ukianza kuomba ni masaa 4, 6, si unajua mpaka ngoja niende msalani, unaishia changanyikeni. Bwana Yesu asifiwe. Hujawahi kukuta ibada hivyo? Unaomba alafu yani unapiga reverse gear wagi. Kwa sababu unaona, unajua hapa tunakesha hapa. Mmoja akatulia pembeni anamuuliza Roho Mtakatifu, what is this? Ni kitu gani hiki? Yule kijana alikuwa amevaa jinzi. Roho Mtakatifu akamwambia nguo. Akashtuka, nguo? Kwa hiyo akarudi kwa yule kijana anamtazama vizuri. Kwenye mfuko wa ile jeans kulikuwa na picha ya dragon, unajua Yule kama mamba hivi, lakini anakuwa na ndimi kadhaa au anatema moto. Ni mungu wa Kichina wale wa China wa Asia. Kwa hiyo ina picha ya dragon. Akamwambia tuvue nguo. Na kama kuna nguo nyingine kama hizi ziletwe. Wakachoma moto. Jinsi kateketea, dragon akabaki. Na ilikuwa ya kufuma. Yani ya kudarizi. Jinsi imeteketea, dragon amebaki. Ikabidi wapige maombi, wakachoma, ndio ikaungua. Mtoto akafunguliwa. Hakukuwa na kukemea. Bwana Yesu asifiwe. Haya, inuka watakase watu ukaseme, jitakaseni mwe tayari kesho, maana Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, kitu kilichowekwa wakfu kiko katikati yako, e Israeli, huwezi kusimama mbele ya adui zako hata mtakapokiondoa kitu mlicho nacho kilichowekwa wakfu. Kuna zoezi lilifanyika la kumtambua huyo mtu ambaye ameficha hicho kitu. Lakini nataka na yule ambaye alifanya hilo jambo aliuawa. Kwa kifupi, unaweza ukasoma kwa muda wako. Kuna mahala natafuta mistari ya mbele, tunaweza tukatazama kesho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mistari ya mbele, Yoshua alilani Ai, unakumbuka? Akasema atakaye ujenga huu mji atajenga kwa msingi wa kwanza, atauweka kwa damu ya mtoto wake wa kwanza, alafu malango kwa mzaliwa wa mwisho. Si unajua huo mji ulijengwa? Nani aliujenga? Umemsahau mmoja wa wafalme wa Israeli. Umemkumbuka sasa? Alikuwa Ahabu kama sikosei. Ahabu au huyu nani? Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuwe tunasoma jamani neno nyinyi watumishi, tuwe tunakumbushana hapa. Si unajua mimi mzee sio kama Sembeye. Bwana asifiwe. Kwa hiyo yule aliyekuja, kwa hiyo akaulani mle ule mji. Sasa imagine unajenga kanisa Ai. Sio kana nielewa? Umejenga nyumba, jengo la biashara Ai. Sio kana nipata. Jana tulisema kuchunguza asili, founders, matukio gani yanafanyika kwenye huo mji. Lakini kuna vitu kama how does the city treats The people, masikini, wajane, yatima. Si unajua hao ni watu maalum sana mbele za Mungu, eh? Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ukimwonea mjane, masikini, yatima, unagombana na Mungu. Sasa huo mji una treat vipi hao watu? Yesu akasema, Yerusalem, Yerusalem, uwauae manabii. Huu mji una treat vipi watumishi wa Mungu? Na sehemu nyingine akasema, mtakapoingia kwenye mji wakiwakaribisha, baraka yao ikalie hiyo nyumba. Anasema wakiwakataa, mkung'ute hata mavumbi ya miguu yenu. Kaja Petro, kaja Rubadanja. Leo nimekuita, nimekwambia tunataka maombi, toka. Akafanya hivi. Aya, asante mtumishi. Akapunguta miguu akatoka. Imagine hiyo nyumba. Sio kama naeleweka, eh? Kwa kuna vitu wakati mwingine we are struggling so hard. Lakini kumbe kuna vitu vya kushughulikia vya msingi. Tuliangalia mfano ile juzi kwa habari ya michezo ile ya Olympic. Una struggle huduma haiendi. Una struggle watu wakiokoka wanarudi nyuma. Lakini kuna shida, inawezekana hiyo ni ai fulani. Kuna maneno yalitamkwa juu ya hapo mahala. Bwana Yesu asifiwe. Tumshukuru Mungu.